Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tamko na maazimio ya kikao cha Baraza la Ulama kilichoketi tarehe 4 Machi 2026 hapa makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mjini Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nimtakie rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa niaba ya Baraza la Ulama Taifa lililokaa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2026, nachukua fursa hii niwafikishie habari ambazo tungependa ziwafikie Waislamu wote, mashekhe wote, viongozi wote wa dini na taasisi mbalimbali za kidini hapa nchini, pia na kwa wananchi na wazalendo wa Kitanzania na jamii kwa ujumla. Ndugu zangu wanahabari, hivi karibuni katika mitandao ya kijamii kumeibuka kauli nyingi za kumtukana na kumkashifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kukashifu Uislamu na kukibeza kitabu kitukufu cha Qur'ani. Tumekuwa tukifuatilia kauli na matamko mbalimbali yaliyokuwa yanajitokeza, tukaona tuwasihi Waislamu na jamii kwa ujumla wasiingie kujibizana, kwa sababu hao ni watu wachokozi wanaotaka kuingiza fitna ili tugombane, ili tuvurugane na watu wa dini zingine. Tumeishi kama inavyojulikana kwa muda mrefu sana, hatujawahi kugombana kwa misingi ya dini. Tumekuwa tukiishi pamoja kwa kuheshimiana na kulinda maslahi ya jamii zetu tunazoziongoza kwa maslahi ya dini zetu na maslahi ya nchi na taifa kwa ujumla. Ndugu wanahabari, tunaamini kuwa wanaofanya hayo sio Wakristo wala watu wa dini nyingine yoyote. Tunaamini watu hao wana nia mbovu ya kutuchonganisha ili tugombane na kutia mtafaruku kati yetu na kati ya watu wa dini nyingine na jamii kwa ujumla. Tunawanasihi Waislamu wote, mashekhe, wanawazuoni, maustadhi, maimamu, waalimu na waalimu wa madarisi na viongozi wote wa kidini na jamii kwa ujumla kuwapuuza watu hao na tusikubali kuchokozwa na tukakubali kuchokozeka, bali tuishi kwa upendo, kuvumiliana, kustahamiliana, kuamiliana kwa wema na kuendelea kulinda umoja wetu wa kitaifa uliodumu kwa muda mrefu. Napenda kuwakumbusha Waislamu na jamii kwa ujumla kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na watu wasiokuwa Waislamu kwa wema na aliamiliana nao kwa wema vile vile. Na wasisitiza kuheshimiana na kudumisha kujenga upendo na kuvumiliana. Mwisho, nachukua nafasi hii pia kuwataka Waislamu na jamii kwa ujumla kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo ya serikali juu ya magonjwa yaliyotangazwa na serikali ambayo ni kipindupindu, uviko 19 au COVID-19, homa ya ini na denguo.
Nawatakia Waislamu wote mfungo mwema wa mwezi wa Ramadhani. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.